Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4 Mungu anasema, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Nuru katika Agano Jipya inazungumzia watu waliotubu dhambi na kuokoka, watoto wa Mungu waliokoka. Efeso 5:8 inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, nendeni kama watoto nuru. Watu ambao hawajaokoka wanaitwa giza kwa sababu baba yao shetani ni giza, ndiye anakaa ndani mwao, nakuwa ni giza. Na watu waliotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, Yesu Kristo aliye nuru anaingia ndani mwao na wao kufanyika kuwa nuru. Yesu alisema katika Mathayo 5:14 akiwaambia wanafunzi wake, ninyi nuru ya ulimwengu. Mtu aliyeokoka anakuwa ni nuru. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba nuru na giza, wakati anaiumba nuru na alipotenga nuru na giza, maana yake alikuwa anatabiri kuwatenganisha watu waliookoka na watu ambao hawajaokoka wasichangamane kuhusiana na swala la ufalme na imani.